Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi, tunatoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunatoa pole kwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, familia yote ikiongozwa na mke wa marehemu Mzee Mwinyi, watoto wote, wajukuu na familia yote kwa ujumla. Lakini pia pole nyingi sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Poleni sana wote kwa msiba huu mkubwa ambao umelikumba taifa letu. Tutamkumbuka sana Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wake. Tunakumbuka uadilifu wake, uaminifu wake kwa taifa, uchapakazi wake, na hasa jambo kubwa sana ambalo halitafutika katika mioyo ya Watanzania ni swala la ukombozi wa kiuchumi wa nchi yetu. Tunakumbuka wakati alipoingia hali ya nchi ilikuwa sio nzuri kiuchumi, hali ya upatikanaji wa bidhaa muhimu pia kama vile mafuta kwa ajili ya nishati, bidhaa nyingine za madukani, vyakula na kadhalika. Hali ilikuwa ni mbaya, vitu hivyo vilikuwa havipatikani. Lakini mara baada ya kuingia madarakani aliweza kuendana na hali ya uchumi wa kidunia na akaweza kufanya mabadiliko ya haraka ambayo aliweza kusaidia nchi yetu nayo kuweza kuingia kwenye uchumi huria. Na kuanzia wakati huo nchi yetu imekuwa ni nchi ambayo ina utoshelevu mkubwa wa bidhaa mbalimbali ambazo ni bidhaa muhimu kwa mahitaji ya binadamu. Lakini na mageuzi mengine kama vile mageuzi ya kidemokrasia ya mfumo wa vyama vingi Tanzania yalianza katika kipindi chake. Na katika kipindi chote hicho, pamoja na kwamba kulikuwa na hali ngumu na mabadiliko pia ni jambo ambalo lingeweza likaleta taharuki kwa kutokuzoea kitu kile, lakini Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alisimama imara, alikuwa na utulivu wa hali ya juu na aliweza kuyaongoza mageuzi hayo makubwa ya kisiasa na kiuchumi, na bado nchi ikaendelea kuwa na amani, usalama na utulivu. Kwa hayo tutamkumbuka sana, lakini yapo mambo mengi sana aliyoyafanya kwa maana ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo niwaombe wanakatavi wenzangu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kuenzi yale mazuri yote ambayo Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi aliweza kuyafanya. Nayo ni uadilifu, uaminifu, uchapakazi na kuhakikisha tunaendelea kukuza uchumi ndani ya mkoa wetu wa Katavi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amina.
Migodi ya KMCL pale Kakola sasa hivi, pale Buzwagi pale na Geita, ilikuwa ni migodi ambayo inatumika kwa wachimbaji wadogo wadogo mpaka alipomalizia uongozi wake mwaka 1994. Kwa kweli ulipoingia uongozi mpya ulikuwa na sera zake, kwa maana migodi yote hiyo ikarudi sasa serikalini kwa wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo athari kubwa iliyotokea kutokana na mabadiliko yale, manake wimbi kubwa la wanakijiji kata za Bukoli, Geita kule walirudi nyumbani, manake zile ajira zikakatishwa. Manake nini? Kwamba kipindi chake kwa wachimbaji wadogo walinufaika kwa kweli sehemu kubwa. Migodi hiyo ya KMCL Kakola pale wakawa wanajipatia kipato, Buzwagi pamoja na hapo Geita penyewe pale. Kwa wananchi wa kawaida kabisa walikuwa wananufaika sana na uwepo wa hiyo migodi. Kwa hiyo kimsingi, kwa namna moja nyingine, jamii ya wachimbaji wadogo hawatamsahau kwa kipindi chake hicho, ingawa waliwasikia katika kipindi cha mpito kwenda kwenye awamu ya tatu ya uongozi.
Mimi nasimamia viwanda, biashara na uwekezaji. Sasa navyomfahamu mheshimiwa ni kwamba yeye ndiyo shujaa wa mapinduzi katika sekta binafsi. Yaani biashara hii ninayosimamia leo, viwanda hivi ninavyosimamia leo, uwekezaji ninaosimamia leo, yeye ndiye alianza kuweka msingi huo. Maana yake ni kwamba kama isingekuwa ni yeye, maana yake mimi nisingekuwa na cha kusimamia siku hii ya leo, kwa sababu msingi alianza akauweka yeye. Kwa hiyo mimi nasema ni shujaa wa mapinduzi katika uchumi wa nchi yetu, kwa sababu amefanya mambo makubwa, Akaruhusu sekta binafsi kuwa huru kuanzisha biashara, kuanzisha uwekezaji, mpaka sasa tunaendelea kusimamia. Kwa hiyo kwa kweli ni shujaa wetu, kiongozi wetu, mwana mapinduzi katika sekta ya uchumi. Hakika tutamkumbuka sana, amefanya mambo makubwa mazuri sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.